Nataka nikwambie kwamba inawezekana kwa sasa ex wako nachokiongea sasa hivi yupo anamdate mtu mwingine. Sasa limekuwa ni kitanzi kikubwa kwenye maisha, unajilaumu, unahangaika, unasumbuka na unaona ni kama majanga yanatokea kwenye maisha. Ni kweli ni mtu ulimpenda, ulimjali, ulimthamini, ulimfanyia kila kitu, lakini unashangaa amekusaliti, na mbali na kusaliti basi ameleta mpenzi mwingine. Kwa hiyo ni kama umeondoa tumaini kabisa juu yake. Sasa umekuwa ni mtu ambaye kila siku ni maumivu, kila siku ni kulia. Umekuwa ni mtu ambaye huwezi ukaingia kazini, huwezi ukafanya kitu chochote. Umekuwa ni mtu ambaye kila mara unajiona ni mnyonge, mdhaifu, ni mtu ambaye umeteseka, umehangaika na umekosa kabisa furaha ya kuishi hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie, je, hayo maisha utaishi nayo mpaka lini? Huyo mtu unayemlilia na wakati yeye anapata furaha kwenye mahusiano mapya, utambeba mpaka lini? Muda mwingine lazima uwe tayari kutua mzigo wa misumari ili ubebe mzigo rahisi na nyepesi. Maisha yako hayahitaji kumbeba mtu anayekuumiza. Maisha yako hayahitaji kumbeba mtu anayekutesa. Maisha yako hayahitaji kumbeba mtu ambaye anakuonesha kwamba wewe si wa thamani na anakudharau. Mtu anayemchukua mtu akamweka kwenye maisha yake, na wakati ni mtu ambaye mmeishi naye miaka mingi, miaka 5, 10, 8, 7, 5, 2, na wakati alikupa thamani mwanzoni, alikutangazia mambo makubwa, alikwambia atakuoa, ukafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini sasa amekusaliti na amekuweka mbali. Sasa kitu ambacho nataka ukifanye leo leo, kitu ambacho nataka ukifanye dakika hii hii, kitu ambacho nataka ukifanye muda huu huu ni vitu hivi. Lazima uendane na kile kitu kilichotokea au kinachotokea, uweze kukubaliana na kile kitu ili uweze sasa kuponya maumivu. So ni mambo gani ufanye? Kwanza kabisa lazima ukubali kwamba hisia zako kweli zimekudanganya kwa huyo mtu. Lazima uamini kwamba umepoteza muda kwa hicho kipindi. Lazima ukubali kwamba umepoteza fedha, umepoteza nguvu kuinvest sehemu ambayo haizai matunda. Ni kweli haujapata faida, lakini lazima ukubali na ili uwe tayari kuachilia. Lakini kitu cha pili, lazima ujionee huruma. Nataka ujionee huruma kwa sababu gani? Unazidi kuteseka kwa mtu ambaye anakutesa, ina maana haujionee huruma, haujithamini, haujiamini na haujikubali. Maisha yako yataenda wapi kama ukizidi kujitesa kwa ajili ya mtu? Ni mtu tu, lakini unaumiza moyo wako, unaumiza fikra zako, unaumiza maisha yako kwa ajili ya huyo mtu. Ndio maana nakushauri achana naye, muondoe mara moja, ili uanze kujipenda, kujithamini, kujionea huruma. Lakini kitu cha tatu, lazima uassess if you are ready to date. Lazima uwe tayari. Muda mwingine jifanyie amendment, jichunguze, jiangalie, je, ninaweza nikaingia kwenye mahusiano mapya? Nina uwezo wa kuanzisha mapenzi mapya? Nina uwezo wa kuwa na confidence ya kutoweza kuishi mwenyewe? Nina uwezo wa kuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa na mtu mpya? Je, nina uwezo wa kutokuwa na wivu juu ya ex wangu? Nina uwezo wa kustay in the rebound relationship? Nina uwezo wa kuchukua majukumu ya kuachana na mtu na nikaishi maisha ya furaha? Nina uwezo wa kutoweza kuzidi kufuatilia yule ex wangu kwenye mitandao ya kijamii? Nina uwezo wa kutozidi kufanya mind reprogramming kwa kuzidi kumkumbuka? Nina uwezo wa kumfuta kabisa na kufuta kumbukumbu na picha zake na kila kitu chake. Kumbuka maisha yako ili uweze kumove na kuondokana na kila tatizo lililosababishwa na ex wako. Lazima uwe tayari kuchukua maamuzi magumu ya kuondoa kila kumbukumbu ya ex wako kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, lazima uanze mipango mikakati ya kuanza kusonga mbele. Mipango mikakati lazima iwe ni aina gani? Kwanza, kama ni kuwa mtu ambaye baada ya kuachana mpenzi wako umekuwa ni mtu ambaye umekunywa pombe, unavuta sigara, umekosa mwelekeo, anza kujijenga, anza kujiamini, anza kuseek hata nature therapy, anza kujiponya, ponya mwili wako, anza ubunifu, anza kuandika vitu, anza kufurahia, anza kutengeneza furaha yako, anza kujionea huruma, anza kusapoti watu au vitu ambavyo vinakufanya uzidi kuwa na amani hapa duniani.
Nataka maisha yako yasizidi kuteseka kwa ajili ya mtu ambaye ameumiza maisha yako, lakini bado anazidi kutesa maisha yako. Ni mbaya sana mtu aumize maisha yako, lakini pia azidi kutesa maisha yako. Ndio maana leo nataka amua kuwa mtu huru, amua kufungua milango mipya, amua kufungua ukurasa mpya wa mapenzi, amua kuondoa kila kumbukumbu mbaya. Wale ni wanadamu tu, huyu ni mwanadamu tu, huyu ni kiumbe kidogo tu ambacho umekishikilia, umekipa thamani. Lakini leo ukiamua kusema wewe hauna nafasi tena kwenye maisha yangu, wewe si wa thamani, kama ungekuwa wa thamani usingenifanyia haya. Nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi utabadilisha mfumo wa maisha yako, utaanza kujipenda, utaanza kujithamini, utakuwa mtu bora na utafanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.